Na mjadala wetu, mwelekezi wangu ananieleza kwamba mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino anazungumzia kuhusiana na hatua ya hapo jana ya baadhi ya majukumu ya serikali ya kaunti ya Nairobi kutwaliwa kwa serikali kuu. Anazungumza mbashara, tumsikilize.
Into a secretary of this committee, not even a deputy governor. So I don't even know the role of a deputy governor, what is going to perform in that committee, if he will be included. That clearly tells you that there's a hostile takeover because of that imbalance of the numbers. And it was probably done to incorporate some of a few members of the county government just to avoid ashaming the governor. And this is a very sad thing because if the national government has already signed and the governor has signed, then one thing also comes which is very unconstitutional about the public participation. That they are saying they want to do it within a period of 14 days. We have 17 constituencies and 85 wards within Nairobi. Is it even practical? But going by the doctrine of legitimate expectation, the moment they sign it, then it means that they already know the outcome. There's already an expectation that it is going to be implemented, because the moment it is signed, now it should be implemented. So these are going to be just exercises in futility, PR exercise. Cabinet secretaries are in this. That tells you that there's a complete takeover. A complete takeover. When you have a company and you own 50% of the shares, you own 51% of the shares, and another person has 49, this company belongs to who? To the 51%, correct? And that is why we were fighting that Safaricom ought not to have been sold, should not be sold, because we know that this Nairobi is going to run under the leadership of President Ruto. Now, the next question is, what intention do they have with Nairobi? What is it that they want to do in 1 year that was never done in 4 years? What is it? What is it that they want to do in 1 year? So it means that these are just corruption scandals that's going to come up. There's going to be pilferage of money. And clearly, the governor is already satisfied. The governor is one of the billionaires now in this city. It is quite unfortunate that he's a governor and he has created a billionaire in himself instead of creating several millionaires within Nairobi County. Yes.
Babu, nakuuliza kwa Kiswahili atakuwa zaidi ya moja.
Ndio.
Kwanza, rais anasisitiza kwa sasa, anazungumza kule alipo, anasema kwamba hawajachukua kaunti ya Nairobi, kwamba wameshirikiana tu katika kufanikisha majukumu ya kaunti ya Nairobi. Sijui maoni yako yepi kuhusiana na hilo. Pili, kuna hili suala la uwajibikaji. Iwapo serikali ya kitaifa itatoa shilingi bilioni 80 kwa serikali, kwa kaunti ya Nairobi, je, ni vipi uwajibikaji utafanyika? Utafanywa na bunge la kitaifa ama seneti ama na kaunti na alafu la tatu, sijui unahisi kwamba gavana Sakaja amefeli katika
It becomes a problem if I... Yes.
Na mtazamaji, huyo ni mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino akizungumzia ama kutoa kauli zake kuhusiana na mkataba uliotiwa sahihi hapo jana kati ya serikali kuu na serikali ya kaunti ya Nairobi kuhusu majukumu makuu manne ambayo kwa hivi sasa yatakuwa chini ya serikali kuu. Na pia awali tulimuona seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna akikosoa mkataba huo akisema una dosari kisheria. Mengi kuhusiana na kauli ambazo zinaendelea kutolewa siku moja baada ya kutiwa sahihi kwa mkataba huo ni kwenye taarifa zetu zijazo. Na moja kwa moja sasa tunarejea kwenye mada ambapo tunaendelea na siku 1000 za kwanza.